Kisha unabonyeza neno jekundu hapo subscribe na kengele ili upate mengi mazuri mapya katika chaneli yetu hii.
Imefika wakati jambo hili hata wanawazuoni ambao wanategemewa na wao pia wanaingia wanashindwa kubaini ya kwamba Allah anawatazama lile walifanyalo. Subhanallah. Tumepitiwa na wimbi kadhaa ndani ya ulimwengu wetu, wa hasa mkoani Tanga, wa kuzuliana majambo mbalimbali. Subhanallah. Imefika wakati sasa watu wanaitana, wanazuliana majambo ambayo hayapo katika muktadha wa kisheria. Imefika wakati unamtuhumu ndugu yako anasoma dini ya Uislamu, anajifundisha kalimatu la ilaha illa Allah, unaenda kumwambia yule anajifunza tukio hatarishi katika ulimwengu tuliokuwepo nao, unamwambia anajifunza ugaidi. Subhanallah. Huyu anayetamka haya ni yule ambaye jamii inamfahamu ya kwamba amesoma dini, anatumainiwa ya kwamba ndiyo anarekebisha jamii ya Kiislamu. Hatimaye anawaelekezea ndugu zake katika imani tuhuma namna hii. Subhanallah. Ndipo leo ulimwengu sasa, yale yaliyotokea leo imehama uzushi wa namna hiyo, tumekuja kuzuliana namna nyingineyo ya kwamba Mahadi al-Imamu Shafi'i ni moja mwa kitengo kinachofundisha dini ya Allah na miongozo sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba inafundisha namna mbaya hatarishi ndani ya ulimwengu. Subhanallah. Huku wakizulia mambo kadhaa kwamba kuna vijana kadhaa waliotangulia walifusika na matukio kadhaa. Ushahidi uko wapi ndugu zangu katika imani? Leo hii tafsirike ya kwamba huyo aliyosoma hapa alafu ndio akikutwa na hatia maeneo mengine ionekane ya kwamba anahusika chuo kufundisha maelekezo hayo. Tuna historia sahihi ya wema waliotangulia, ikiwemo Muhammad Amani Al-Jami, ni shekhe mkubwa anayetegemewa katika safu ya wale wanaoita ni kwamba ni salafi. Huyu alisoma ndani ya chuo elimu yake ya PhD katika chuo kinachotambulika Kulliyatu Darul Ulum bil Qahira, chuo ambacho amehitimu hicho hicho chuo hicho alichosoma Muhammad Amani Al-Jami, ndipo alipomaliza Sayyid Qutb wa Hasan al-Banna, ambao hawa wana itikadi potofu kwa mujibu wa maelekezo mbalimbali ya wema waliotangulia na safu nzima ya mashekhe mu'tamidina fi hadha al-alam, ya kwamba Hasan al-Banna wa Sayyid Qutb ni katika wale ambao waliopotoka kiitikadi, wamo ndani ya itikadi ya Ikhwani al-Muslimin ambayo ni itikadi itambulikanayo Brotherhood ndani ya nchi ya Misri. Hawa wote wamesoma ndani ya jamia itambulikanayo kama Kulliyatu Darul Ulum bil Qahira, ndipo amechukua PhD Muhammad al-Amani al-Jami. Mboni hajapatapo kusikika kwamba Muhammad Amani al-Jami naye pia atakuwa ameathiriwa na fikra ya kwamba ya Ikhwani al-Muslimin. Ndugu zangu katika imani, hebu ifike wakati tutambue rakabatu min Allah Ta'ala, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Lile unalolitamka fahamu ya kwamba Allah ananiona na Allah amewakalifisha malaika wake, kile ambacho ninachokisema, kile ambacho ninachokitenda kinaripotiwa. Nitaenda kuambiwa ikra kitabaka kafaa binafsika alyawma alayka hasiba. Umeyatafakari haya ndugu yangu katika imani? Umeyatafakari kwa kiasi gani? Amama mahkama Allah, upo mbele ya Allah, unaambiwa ikra kitabaka, alafu unaambiwa ya kwamba ulimzulia fulani, Atadruna man almuflis, unamfahamu yule aliyofilisiwa? Masahaba walifahamu ya kwamba almuflisu fina man la dirhama la wala mataa, ni yule ambaye hohe hahe, hana chochote, hana fedha, hana chochote nyumbani kwake. Huyu ndiyo aliyofilisika katika ulimwengu tuliokuwepo nao. Mtume akamwambia, sivyo mnavyomfahamu, kinyume yake mlivyoelewa. Yule aliyofilisika ni yule ambaye anakuja siku ya Kiyama hali ya kuwa amefunga, amesali, ametoa sadaka, lakini anakuja wakad shatama hadha. Subhanallah, amekuja amemtukana huyu ndugu yake, amegusa sehemu ya heshima ya ndugu yake, lakini wakadhafa hadha, amemzulia huyu. Subhanallah. Hatimaye sasa baada ya kuonekana haya yote yumo nayo, huchukuliwa mema yake, upewa hawa ambao waliosingiziwa, waliochukuliwa haki zake. Pale tu yanapoisha mema yake, kabla ya kumalizika ya haya yaliyotokea ndani ya haki ya ndugu zao, haki ya ndugu zake mbalimbali, fayukhadhu min sayiatihim, uchukuliwa makosa yao hawa, fayuta hadha, anapatiwa huyu makosa ya mwenzako, anakuja kupatiwa huyu mwingineyo. Alafu turiha alayhi faturihat fi nnar, anatupiwa yeye, hatimaye anaingizwa katika shimo la moto wa Jahannam.
Hakikisha ndugu yangu unabonyeza neno hilo jekundu subscribe na unabonyeza kengele ili upatiwe mengi mapya kupitia chaneli yetu hii.